Kidagaa. Kidagaa. Kidagaa baba, kumfanya nini rafiki yetu? Hutaki kulia hivyo, kumfanya nini? Ana nini Kidagaa leo?
Tukekitako tumuulize.
Tumuulize vipi Mudi wewe mjinga? Kama kampigwa mwiko ninkeweje ndani?
Sasa tumuulize kamfanya nini?
Na sisi tucheze na miko ya kichwa vipi? Ah, hilo kwanza haliwezekani, tumuulize alilofanywa. Kidagaa. Kumfanya nini?
Naviona mke wangu jana tulilikuwa naye hapa, lakini maskini asubuhi napo akashakufa. Namuona kwanza juzi tu. Ah.
Kidagaa. Kidagaa.
La kaka.
Bana, pole sana. Pole sana. Pole sana rafiki yetu kwa alokufika. Lakini uvumilie, we ni mtoto wa kiume. Usilie uwanjani kila mtu akakuona.
Sikiliza. Ewe nyamaza. Kwa sababu yote haya binadamu yanatokea. Leo wewe, kesho mie au mwenzangu. Hebu nyamaza.
Najikaza, lakini kiangalia mke wangu mangapi aliyoniachia mimi, taendesha na nani?
Sawa Kidagaa, twajua wewe umia sana, lakini unapolia hivyo kwa kelele na watoto akikuona nao wataanza kulia, wakati watakiwa weye ustahamili na wale watoto angalau wape faraja. Punguza munkari wa kulia Kidagaa. We kushakuwa mtu mzima sasa hivi, hutaki kufanya hivyo, watakiwa ulie ndani kwa ndani. Bosi mpe japo rambi rambi.
Sawa, hakuna tatizo. Na hii
Stahamili baba. Rafiki yetu sisi tuna haraka sana twenda huku, baadaye tutarudi tuje tukuone tukijaliwa.
Hapa kuanzia sasa hivi silii tena, na pesa hizi nishazopewa sasa hivi, huyo alokufa ndo kesha kufa, na ende akazikwe. Hizi pesa nishazopata sasa hivi ndazinga nke mwengine. Mshiko, kumbe kulia nje ukeshafiwa kuna faida eh? Hakuna jingine isipokuwa sasa hivi hapa mke tu.